Mtita TV, Jina Mtita TV, Jina Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Yes, leo ni Jumapili fulani hivi tuko kitaa cha Temeke hapa. Leo niko na Nazareth Upete. Tuongelee masuala ya soka kuhusiana na mechi ambazo zimepigwa jana, Simba Sports Club dhidi ya Dynamo wakiwa ugenini pale Ndola, Zambia, lakini pia Dar es Salaam Young Africans wakiwa pale Kigali, Rwanda kwenye uwanja wa Pele Stadium au Kigali Pele Stadium, tukizungumzia ushindi wa bao zao 2-0, hatua moja tayari wamepiga mbele kwenda hatua ya makundi ambapo watakuja kurudiana. Kwa upande wa Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans, timu ambazo wamecheza nazo watakuja kurudiana tena hapa Dar es Salaam. Nazareth Upete tuko naye hapa na tutafahamu vitu vingi sana kiuchambuzi kuhusiana na mechi hizo hapo. Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Shwari kabisa.
Fresh.
Weekend inaendaje?
Alhamdulillah, weekend haijawa mbaya, imekuwa weekend nzuri kwa timu za Tanzania, lakini pia kwa kila mtu anayependa mpira na anayetakia mema mpira wetu.
Sawa sawa. Bila kupoteza muda, jana kuna michezo miwili iliyochezwa. Tukianzia na mchezo ambao labda wa ushindi zaidi, mchezo wa Dar es Salaam Young Africans. Ulikuwa ni mchezo ambao Dar es Salaam Young Africans walipata ushindi kipindi cha pili. Kwa namna ulivyoutazama mchezo, ulikuwa ni mchezo wa aina gani wakicheza na klabu kongwe kutoka pale Sudan?
Ilikuwa ni mechi nzuri kama ambavyo wengi tulitarajia itakuwa ni mechi ya ushindani kiasi, lakini isingekuwa ya upinzani mkubwa. Nakumbuka mara ya mwisho nazungumza na wewe nilikwambia kama Yanga ataondolewa kwenye michuano hii itakuwa ni uzembe wa hali ya juu, kwa sababu ana resources nyingi za kumfanya ingia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza kwenye michuano hii tangu mwaka 1998. Ana resources nyingi kwa maana ya wachezaji aliokuwa nao. Ukija pia ndani na nje ya uwanja alikuwa very comfortable kwa mazingira ya nje ya uwanja, alikuwa na mashabiki wengi. Pia ndani ya kiwanja alikuwa bora sana kimbinu kuliko El Merreikh, lakini hata quality ya wachezaji aliokuwa nao Young Africans this time ni bora kuliko ya El Merreikh. Ni wachezaji wachache sana wa El Merreikh ambao wanaweza kawa na quality ya kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans currently, though kwa miaka nyuma ingekuwa tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi fulani ambayo experience ilizidiwa na current performance ama na ubora uliokuwepo kwa wakati huu.
Sawa sawa, tumeona mchezo ulivyokuwa, ulikuwa ni mchezo ambao Yanga wametengeneza nafasi nyingi lakini wameshindwa kuzitumia. Tumeona nafasi ya Maxi ambaye watu hawakutarajia Max angekosa goli nafasi kama ile, nafasi kwa Clement Mzize. Unadhani nini kimechangia kukosa magoli ya wazi?
Nafikiri ni kwenye mpira, of course huwezi uka utilize nafasi zote, huwezi ukatumia nafasi zote, lakini nafikiri swala ni utulivu zaidi, kwa sababu mpira kama ule wa Aziz Ki ambao aliupiga kwa mguu wa kushoto kipa kaucheza, ilikuwa ni swala tu la yeye kuchagua na upeleka wapi, lakini akaamua kupiga. The same kwa Maxi. Kwa Maxi sasa ni ile unaweza kusema tu labda mpira umegoma kuingia kwa sababu kafanya basics zote. Mpira umepigwa cross, unakuja unazunguka, kaenda kaukita kwa mguu, umenyanyuka, umevuka. Lakini pia kwa Clement Mzize amekuwa akikosa kosa mara kwa mara, lakini bahati nzuri kwake kaja katumia vyema nafasi ambayo ilikuwa imepatikana ya Aziz Ki. Kwa hiyo sometimes that is in a football. Inawezekana hata wangepata nafasi 10 wakazitumia zote 10, lakini sio kila siku utakuwa una utilize nafasi the way ambavyo unazidi kuzipata. Ukumbuke Young Africans ni timu ambayo inacheza ikiwa mara chache sana inawatumia mastriker wenyewe asilia kwenye eneo lile la mwisho mara nyingi, lakini kama anaingia mtu mmoja mmoja, kwa maana Clement anacheza peke yake, utatarajia kuweza kuwa na makosa kwa sababu wenzao wanacheza mbali, lakini pia ukiangalia mengi anayopiga Clement anapiga katikati ya pressure kubwa ya watu. Kwa hiyo nafikiri alikuwa kwenye tight marking, lakini pia alikuwa yeye mwenyewe hajawa na utulivu wa kutosha kuchagua pembe.
Sawa sawa. El Merreikh walifaulu wapi kipindi cha kwanza kuzuia magoli japokuwa mashambulizi yalikuwa ni mengi?
Nafikiri kipindi cha kwanza walichofanikiwa ni kuwafanya Young Africans wasiwe karibu na goli muda mwingi, kwa sababu ikiwa utawaruhusu Young Africans wacheze mita walau 20 kutoka golini kwako muda mwingi, ndio eneo ambalo wanaweza kukufunga, kwa sababu wana wachezaji wengi wenye shooting accuracy, wenye uwezo mzuri wa kutarget ama wa kupiga kuelekea golini. Ukimzungumzia mtu kama Stefan Aziz Ki, Ukimzungumzia mtu kama Pacome, ukimzungumzia Max mwenyewe, ukiwasogeza karibu na goli wakawa wanaliona goli kwenye eneo wazi, watalazimisha kupiga na wanaweza kukufunga pia. Lakini ukiwafanya wasiwe comfortable kusogea kwenye eneo la mwisho, maana yake unataka waanze kumtafuta yule striker wao wa mwisho ambaye naye alijikuta muda mwingi kama ametengwa. Ile distance uliokuwa unaiona kutoka kwa Clement mpaka kwa viungo wake ni kwa sababu Yanga walikuwa wamelazimishwa wacheze mbali na eneo ambalo wanaweza katengeneza nafasi rahisi. Kwa hiyo definitely mimi naweza nikawapa credit vijana wa El Merreikh kwenye kipindi cha kwanza kwamba walijipa homework nzuri dhidi ya Young Africans kwa kutambua kama Young Africans ni wazuri zaidi wakiliface goal lako. Lakini kipindi cha pili wakaingia kwenye mfumo wa Young Africans, wakaenda kuchezea karibu na goli. Nafikiri wamekoswa magoli mengi sana kuliko ambayo yamefungwa, na ndio maana baadhi ya watu wanaweza kalalamikia nafasi, lakini wasisahau kwamba Young Africans walivyosogea kwenye eneo la mwisho walikuwa na mashambulizi mengi mazuri.
Sawa sawa. Tunaona jana mwalimu anaingiza full mziki, anamweka Pacome, anapanga Stephane Aziz Ki pamoja na Max. Nini zaidi alikuwa anakitaka? Ndio kile ambacho tumekiona.
Binafsi hii combination nilishawahi kuzungumza kwamba natamani sana kuwaona hawa watu wakicheza pamoja. Ni kwa sababu nafikiri ni siku tu mbaya, haikuwa siku njema sana kwa Mudathiri kwenye mechi ya jana. Lakini ukizungumzia Mudathiri awe kwenye ubora wake, Pacome awe kwenye ubora wake, wale wote wawe kwenye ubora wao, kuna timu itakuja kustruggle sana kucheza dhidi yao, kwa sababu Pacome ana utulivu akiwa na mpira, Maxi ana mambo mengi akiwa na mpira yenye usahihi, Aziz Ki hacheze mbali na goli. Manake wale watatu wa pale juu, mwalimu alikuwa anataka kuulainisha mchezo mapema tu. Unfortunately, hesabu haikuenda mpaka wakati ule alipokuja kufanya mabadiliko. Binafsi naamini kwamba mwalimu wa Young Africans kuna siku ataenjoy sana utatu wa hawa watu, kwa sababu timu itakuwa na uhakika wa kutengeneza nafasi, lakini pia timu itakuwa na uhakika wa kucheza mpira muda mwingi. Unahitaji possession, basi kuwa na wachezaji wengi ambao wanaweza kauficha mpira ama wakautunza mpira hata kwenye maeneo magumu.
Sawa sawa. Kutokana na mchezo wa jana, unaona katika mchezo wa marudiano Dar es Salaam Young Africans labda kuja kupata mabao mengi. Tumeona mchezo wa nyuma ambao walicheza nyumbani pale, walicheza ugenini, lakini kikanuni pale Azam Complex walishinda goli 2 kama hivi. Lakini mchezo wa marudiano dhidi ya Asas wakapata bao 5. Labda mchezo huu unaona kuja kupata magoli mengi baada ya mwalimu kuwajua vizuri El Merreikh.
Probably yes, kwa sababu kila mwalimu anatamani kushinda mechi, lakini sio tu kushinda, kushinda goli nyingi as much as possible. Sioni wapi ambapo El Merreikh wanaweza kuwa na wakati mzuri kwenye uwanja wa Azam Complex. Wanaweza kaja kajikuta wanashambuliwa muda mwingi, kwa sababu kwenye mechi kama hii utarajia watakuja kufunguka, watafute na wao goli, kwa sababu hawana cha kupoteza. Ukicheza na Young Africans ukafunguka ukacheza kwa mapana ya uwanja, watakufunga tu, kwa sababu wana wachezaji wengi wa kucheza kwa mapana ya uwanja. Unaweza ukaona game ilikuwa close sana jana, ilikuwa imefinywa katikati. Lakini kuna mtu anaitwa Jezidu Kapel Moloko. Hizo ndo bingwa wa hizo shughuli za kucheza kwenye mapana ya uwanja. Akitanua manake anamfanya Khalid Aucho awe comfortable, lakini pia wale mabeki wa pembeni Atula Kwasi yao pamoja na Joycelo Malisa nao watakuwa comfortable kuweza kufanya movement ambazo wanazihitaji. Kwa hiyo mimi binafsi naamini Young Africans watakuwa na wakati mzuri sana kuelekea kwenye mechi.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.